Mwanamke, kataa roho ya umaskini, kataa roho ya utumwa kwenye maisha yako, ikatae kwa jina la Yesu. Kuna wanawake tumefungulia roho za utumwa na mateso kwenye maisha yetu kwa sababu ya tabia za kuombaomba. Yaani kuna mwanamke haishi bila kuombaomba, haishi bila kuazimaazima. Hiyo roho inakufungulia mlango wa utumwa kwenye maisha yako. Yaani kuna mwanamke anaomba chumvi, anaomba kiberiti, anaomba fagio, yani anaenda kuazima mpaka fagio, mara anaenda na kibakuli mtaa wa pili eti naomba mboga za majani. Yaani anaomba, anaomba. Jamani, kiberiti ni shilingi 50, viberiti 10 vinauzwa 500. Kweli wewe ni maskini wewe? Kweli wewe una laana ya kuomba mpaka viberiti? Kwa nini? Mwingine anaenda na azima mpaka nguo, jasho lililovaliwa na mwingine, naye anakuja anavaa. Hivyo ndivyo unavyoruhusu roho ya utumwa ikuandame kwenye maisha yako. Kataa huo umaskini. Wewe sio wa kuomba vitu vidogo vidogo. Ni kweli huna uwezo wa majumba na magari, lakini wewe sio wa kuomba vitu vidogo.